Na mada pili tunayozungumzia leo ni masuala ya elimu kidogo. Tunaangalia juu ya hizi English medium na hizi Swahili medium. Hii mtaala ya Kiswahili au mitaala ya elimu ya Kiingereza. Ipi inatusaidia? Kwa nini Tanzania ina mitaala miwili? Tutafahamu hapa. Watoto wako unapeleka English medium au Swahili medium?
Shule hizi za kawaida sasa hivi hazina walimu wa kutosha, za Kiswahili hazina walimu wa kutosha, na watoto ni wengi.
Yaani za kawaida, yani za Kiswahili.
Kwa hiyo unakuta mwalimu, watoto wanamfahamu mwalimu, lakini mwalimu anaweza kuwafahamu watoto wake wote. Kwa hiyo ni vigumu mwalimu kuwaelewa watoto kwamba huyu amebaki nyuma au yuko sawa. Kwa hiyo mzazi mwenye kipato kidogo anaona afadhali apeleke watoto wake English medium.
Lakini je, kuhusu elimu yenyewe, wakitoka kwenye hizi English medium, kichwani kunakuwa wameelimika sana au ni ile tu kujua Kiingereza kwa wingi?
Inategemea na akili ya mtoto, lakini kweli wanafundisha na wanakuwa wameelimika.
Wewe unavyompeleka mwanao unachagua, unaangalia nini hasa? Unasema katika vipimo vya kuangalia shule, ni kipi ambacho kipimo kwako kwamba hii ni shule nzuri?
Ni kufaulisha kwa watoto, unauliza shule nzuri, jinsi inavyofaulisha walimu nini. Asante.
Haya mama, asante. Tumeshusha watu, daladala inaendelea na mada yetu kuhusu elimu kati ya English medium au Swahili medium inaendelea. Kuna wanafunzi huko nyuma na mnaonekana kama wanafunzi. Maoni yenu juu ya hii swala ni vipi?
Katika English medium tukiangalia ofisi zetu baadaye tunapokuja kumaliza, tutapotaka kwenda kuanza kazi, lugha ya mawasiliano katika documents ni ya Kiingereza, kwamba Kiswahili ni tunatumia tu kwa vile ni lugha, lakini kutakuwa na mikutano mikubwa mikubwa, utaenda nchi nyingine na wapi na wapi, itabidi utumie lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo English medium ni muhimu sana.
English medium ni bora zaidi kuliko mitaala ya hii inayotumia Kiswahili medium, kutokana na ukweli kwamba zile shule ni kwamba zinakuwa na ada ambayo kidogo ipo juu, na wamekuwa wameandaa miundombinu ya kielimu mingi tofauti kama vile libraries, vitabu vya kutosha, na mwanafunzi inamjengea confidence, maana unapokuwa unaongea Kiingereza then unakuwa na lugha yako ya ziada ya Kiswahili, it means unakuwa uko ni competence in two languages. Kwa hiyo obviously hizi za English medium ni bora kuliko hizi shule za Kiswahili medium.
English medium zina mitihani yao, sijui Cambridge, sijui IGCSE, sijui na mikutano mingine, mitihani mingine wanaoifanya ambao ni ya UK. Ukitoka hapo nenda kupiga shule UK. Inamsaidia kweli huyu mtu kuja kurudi kujenga taifa wakati hata ule uzalendo katika elimu yake tu hana?
Kinachotakiwa hapo si tuseme kwamba kasoma wapi, kwa sababu unavyoenda kusoma kule unasomea kazi na maadili ya kazi, unatakiwa kufanya nini kazini, kitu gani kinafaa, kitu gani hakifai. Kwa hiyo unapoenda kusoma kule unakuwa na maadili yote unayajua na una experience ya kile kitu unachokisomea.
English medium kwa Kenya zimetengenezwa kwa ajili ya maadili. Unakuta nyingi zinakuwa labda za kidini au kama sio za kidini basi wanalelewa katika mazingira fulani ambayo wazazi wenye wanaopeleka watoto wanataka alelewe katika mazingira yale. Sasa mimi nilikuwa naomba kwa mfano kama Wizara ya Elimu na mambo kama na taasisi zingine wangerekebisha hii. Kuwe kuna Kiingereza hata kuanzia darasa la kwanza mtoto kwa sababu nakumbuka kipindi chetu sisi tulisoma la kwanza, mnakuja kukuta Kiingereza darasa la 4. Mimi nilikuwa naomba iwe ni kitu ambacho wanafunzi wanazoeshwa. Unaona, si Watanzania wote ambao wanaweza kupeleka watoto English medium.
Shule za English medium zinakuwa na full equipment, vitabu, maabara na sources zote zinazotakiwa kwa ajili ya mwanafunzi. Lakini tukirudi katika shule zetu za kawaida, vitu hivyo havipatikani. Shule zimejengwa tu kwa ajili ya siasa, kwamba nani, katiba inasema kwamba tutafungua sijui shule ngapi.
Basi tuboreshe vifaa kwenye hizi shule, sio kubadilisha mitaala.
Kwa tuboreshe na kubadilisha mitaala, kwa sababu ukiangalia kipindi mitaala ya nyuma ilikuwa inaonyesha kwamba somo la Kiingereza litatumika kwa hivi na hivi, lakini akija waziri mwingine anabadilisha.
Nimesoma Swahili Medium.
Asante.
Kwa mtazamo wangu, vyote vina faida na hasara. Tukiangalia katika utandawazi, nchi zinavyoenda, dunia inabadilika, kwamba tukiangalia tukibase sana kwenye hii Swahili Medium tunapotea, tutakuwa tofauti kwa sababu kwa ajili ya hii East Africa Community tumeshajiunga kwamba Wakenya watakuja kuwa juu zaidi yetu, kwa sababu saizi kuna ile kitu ambayo wamesharuhusiwa kwamba tutakuwa tunaingiliana kati ya taifa moja, nchi na nchi na nchi kibiashara.
Kibiashara, common market, eh.
Sasa sisi wa Tanzania hatutaweza kukubalika kutokana na nini?
Lugha
Ni elimu ipi inamtayarisha mtu kuwa competitive, yani mshindani katika soko na katika maisha, ya Kiingereza medium au Swahili medium?
ni Kiingereza medium, kwa sababu mwenyewe nimesoma Swahili medium, alafu naangalia kuna baadhi naathirika kwa vitu fulani ambavyo nakutana navyo.
Vitu gani?
Dada, hujui kusoma Kiingereza wewe? Mbona siku nilikuona?
Vitu gani?
Najua kusoma, lakini sio kwamba unaweza kuelewa tu kama vile yule mwanafunzi aliyetoka English medium.
Kwa hiyo kama hivyo hapana.
Tofauti. Hapana, kuna ile lugha ambayo sema vijana tunakwenda kuathirika kutokana na lugha, lakini mi naona English medium ni bora zaidi. Kwa hizi shule za kata.
Alafu hata lafizi yake inaonekana ya Kiingereza Ngereza.
Tumefika basi kwenye kituo kingine, watazamaji wa Daladala.
Unasikia mambo haya?
Mimi Kirobaro bado nashuka, mada inaendelea baada ya mapumziko mafupi. Kula vichwa hivyo.
Posta, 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 posta. Posta, posta.
Haya mama, asante.
Posta, posta.
Haya, poa bro.
Posta, posta, anko posta. Posta, posta.
Haya kaka.
Posta, posta. Posta, posta hiyo, posta hiyo, posta. Posta. Posta, posta.
Mmerudi kipindi Daladala na mada tulikuwa tukizungumzia ni masuala English medium au Swahili medium. Lugha gani au mtaala gani unafaa Tanzania, faida na hasara na tufanye nini? Mzee wangu, enzi zenu nyie mlitumia Kiswahili kwenye elimu, si ndio? Unadhani ipi ni bora katika elimu ya taifa letu la Tanzania? Maoni yako?
Oni langu la kwanza, mimi nanung'unika na hospitali tu. Na pili, nanung'unika na masomo na elimu za Kiswahili na za Kiingereza.
Sawa.
Zote nikisema zote ni bora. Masomo sasa hivi tunaona maonevu ni mengi sana. Watoto wetu wanapelekwa shule, lakini utakuja kuta maajabu mengi. Mara utaambiwa mtoto anakuja anasema mimi nataka hela ya kwenda kusomea nani tuition.
Tuition nyingi sana.
Tuition nyingi sana. Sasa wale walimu wanafanya kazi gani? Wale walimu hawalipwi ili tuwalipe sisi wazazi, tutoe senti 5 5 kuwapelekea wao, badala kuweka nani kumhudumia yule mtoto, sasa tuwahudumie wao. Ina maana gani?
Elimu ya zamani ni kwamba kulikuwa na ushindani kati ya walimu na walimu ili kuhakikisha wanafunzi wake wanaelewa kile wanachofundishwa. Hilo la kwanza. La pili ni kwamba kipindi kile sisi tunasoma sisi tulikuwa najua elimu manake ni nini, lakini siku hizi watoto wa siku hizi hawajui maana ya elimu, anakwenda mradi tu anaenda shuleni.
Kijamii, nadhani nyewe wazazi mnawapeleka sana kwenye shule ya Kiingereza zaidi ya Kiswahili, na kwa nini?
Watu wanafikiri kwamba Kiingereza ndio kujua, lakini si kweli.
Ndio kuelimika.
Kiingereza sio kuelimika. Kiswahili mimi nafikiri tungetumia mtaala Kiswahili ingekuwa vizuri sana. Wachina hawajui Kiingereza, lakini sasa hivi wako mbali sana.
Dada wewe unaonekana ni msomi, ni dada wa kisasa. Mzee ameelezea enzi zake, wewe umesoma, unafahamu katika kujifunza au kuingiza knowledge lazima uongee Kiingereza. Kwani usitumie lugha yetu ya Kiswahili au kama alivyosema mzee wangu
Nashukuru nilibahatika kusoma form 1 mpaka form 6 Tanzania, shule za serikali. Nikasoma Girls, nikasoma Mkwawa baadaye. Sasa tulikuwa tunaona tofauti. Alikuwa anakuwa wa kwanza mpaka wa 10 alikuwa ni wale kutoka Asha School kipindi hicho miaka 90 za Kiingereza.
shule ya Kiingereza?
Lakini tulivyoondoka, tulivyoingia sasa high school sasa, pale kulikuwa yani kama kutoka Kiingereza wapi, pale ilikuwa ni akili yako. Tukaja tukaingia chuoni. Lakini sasa mimi naona yani kumuelewa mtu, kuelewa sio Kiingereza wala sio Kichina wala sio Kiswahili, yani mtu mwenyewe kujikubali. Wenzetu tunao watu wengi tu yani wako mbele teknolojia kila kitu, lakini sio lugha iliwapeleka pale, ni ile mentality yao iliwapeleka pale, yani wakafikia pale. Mtu amefanya kazi kwa bidii zote, kwa juhudi zote. Mtu anaenda shule sio kuchukua tu cheti, unaenda shule upate ile maarifa zaidi. Na pia kama mzazi unaweza kumwandaa mtoto wako mapema, akija nyumbani check homework, hela kidogo unaweka kama ni kwenye bank, kwenye SACCOS nini, ili mtoto wako kwamba ni asome shule nzuri. Shule bora sio lazima ya Kiingereza au ya Kiswahili, shule bora yenye walimu bora.
Elimu tunampa mtoto sio tu ajue, lakini tunaweka input, lakini tunahitaji output, tunahitaji faida. Tunataka tumpe mtu kitu ambacho kitamsaidia katika maisha yake. Sasa unapoangalia elimu, lazima uangalie na mazingira ambayo yule mtu anakwenda kukutana nayo. Kwa mfano, tunapozungumza habari ya Kiswahili, Kiswahili ni lugha nzuri sana, ni lugha yetu ya taifa na ni lugha ambayo ni muhimu kujifunza, watoto waijue. Lakini unapozungumza neno elimu katika ulimwengu wa sasa, ninafikiri utakuwa unakosea ikiwa hutazingatia habari ya lugha ambayo inaweza ikaukutanisha ulimwengu pamoja.
Yeah.
Unasoma wapi?
Ninasoma shule ya sekondari ya Mtakatifu Yosefu.
Okay. Ni international hiyo? Yaani naongea Kiingereza au Kiswahili?
Kiingereza.
Kiingereza. Na primary ulisoma?
Primary nilisoma Olympia.
Olympio. Tuambie, wewe unahisi kama mwanafunzi kama ambaye uko shule sasa hivi, lugha gani itakusaidia wewe katika kuelewa zaidi, Kiingereza au Kiswahili?
Lugha ambayo itanisaidia mimi ni zote mbili, manake kuna zile kazi ambazo hazihitaji kama ni Kiswahili kama ni Kiingereza unaweza kujua yoyote. Alafu sasa pia kuna zile kazi kubwa ambazo kama una uelewa mzuri pia kuna wale watalii wanaokuja, kwa hiyo ni lazima ujue Kiingereza. Kwa hiyo kwa maoni yangu mimi ni kwamba mtu ajue lugha zote mbili ili zimsaidie baadaye kimaisha.
Sasa kufundishia, wewe unaangalia na unasikilizwa na watoto wote sasa hivi wa Tanzania, wako vijijini, wako wapi, wanakusikia sasa hivi. Lugha ipi hiyo ya kufundishia? Sasa ndio kufundisha wote mbili.
Wajue lugha yetu ya taifa ambayo ni Kiswahili. Manake kuna mtu kazaliwa Tanzania hajui hata lugha yake. Kwa hiyo
Wafundishiwe kwa Kiswahili.
ndio.
Safi sana. Suluhisho ile lipi? Tufanye nini?
Tufundishwe kujiamini, yani saikolojia, ambao unakuta shule hizi za English medium unakuta kuna walimu kabisa wa saikolojia na kusoma mwanafunzi kwamba una ukoje, kwamba wewe labda kitu gani kinakufaa, ufanye nini.
Mimi ninaona tufanye maandalizi kuanzia chini. Hizi medium schools za English medium ni shule nzuri, lakini ziendelezwe, zikubalike, zituandalie watu watakaofikia katika level ya walimu. Maana ukisema tuanze kufundisha Kiingereza wakati huna walimu wanaojua Kiingereza kufundisha vizuri, itakuwa ni tatizo.
Tuwajengee kwamba unataka kuwa nani, na anaweza kubadilika kila mara, hamna neno, kwa sababu kuna wengine tulikuwa tuwe madaktari, sasa hivi tuko kwenye uandishi, unaona, yani tulibadilika. Kwa hiyo ajiamini, tujiandae ili tuweze kupata taifa bora, na sio kuwa na mashule mengi sana. Ukifikiria kupata wasomi wengi, pia tujiandae na miundo mbinu pia.